Shule ya tatu ni Arusha Integrated. Shule ya pili ni Arusha Modern. Katika mtihani wa darasa la 4 na darasa la 7 ni shule ya msingi Majengo Primary School na imepata kiasi cha shilingi 150,000. Lakini pia peleka kombe, watapata kikombe kwa ajili ya good performance. Lakini pia watapata na certificate ya kuappreciate matokeo yao. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uzima na kuweza kujumuika nasi katika siku hii adhimu.
Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Kurumba Lebabas. Hii ni Happy Teachers Day, siku maalum ya kupongezana kwa walimu na wadau wa elimu katika kata ya Elerai iliyopo jijini Arusha. Mwasisi wa siku hii ni mratibu wa elimu wa kata ya Elerai, Mwalimu Fatuma Yusuf Abdi. Siku hii huwa ina mambo kadhaa. Walimu waliwezesha wanafunzi kufanya vizuri katika mitihani ya taifa kwa shule za msingi na sekondari hupewa zawadi. Lakini pia wanafunzi wanaoishi katika mazingira magumu hupewa zawadi ya vifaa vya shule ili kuwapa motisha ya kuendelea kusoma. Lakini kama haitoshi, wadau wa elimu katika kata hii hupewa vyeti maalum kama shukrani ya kutambua mchango wao katika sekta ya elimu, kama hapa Bi Fatuma anavyoeleza.
Tunashukuru sana kwa kukubali ombi letu la kuwa pamoja nasi. Tunaamini una majukumu mengi sana, lakini umekubali ombi letu. Ndugu mgeni rasmi, kata ya Elerai ni miongoni mwa kata 25 zilizopo jiji la Arusha. Tarafa ya Elerai ina jumla ya shule 11 za serikali na binafsi. Shule za serikali zikiwa ni 4 ambazo ni Elerai Sekondari, Burka, Elerai shule ya msingi, Azimio, na shule za binafsi zipo shule 7 ambazo ni Kilimanjaro Modern Boys Secondary School, shule ya msingi Integrated, shule ya msingi Arusha Modern, shule ya msingi St. Tadeusi, shule ya msingi Majengo, shule ya awali Bishop Kisula Na shule ya awali St. Patrick. Ndugu mgeni rasmi, shule hizi za kata ya Elerai zina jumla ya walimu 204 na wanafunzi 6573, ikiwa wavulana wapo 3416 na wasichana 3157. Maadhimisho haya ya ngazi ya kata yalianzishwa rasmi mwaka 2023 mwezi Machi, ikiwa muasisi wake ni Bi Fatma Yusuf Abdi, afisa elimu kata Elerai, kwa kushirikiana na walimu waliopo ndani ya kata Elerai. Kutokana na wimbi la watoto wanaoishi katika mazingira magumu na hatarishi, tuliona ni vyema kuadhimisha siku hii kwa kuwasaidia watoto hao kutoa vifaa vya kujifunzia ili waweze kutimiza mahitaji yao. Ndugu mgeni rasmi, kwa mwaka 2024 tumeona tuadhimishe siku hii kwa kutoa vifaa vya kujifunzia kwa wanafunzi wanaoishi katika mazingira magumu na hatarishi, kutoa kwa walimu wa taifa darasa la 7 na kidato cha 4. Kutoa certificate kwa wadau waliowezesha siku hii na wadau waliotoa elimu kwa wanafunzi wetu kuhusu madhara ya matumizi ya madawa ya kulevya, hedhi salama na afya ya akili. Kuwasaidia wazazi 14 wasiojiweza wenye wanafunzi katika shule za Elerai mtaji mdogo wa biashara ndogo ndogo kutokana na kauli mbiu ya mwaka 2024 ya siku ya wanawake isemayo wekeza kwa wanawake kuharakisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii. Ndugu mgeni rasmi, penye mafanikio hapakosi changamoto. Kama nilivyotangulia kusema, tuna shule za serikali 4, kati ya hizo mbili zina changamoto ya photocopy mashine ambayo ni Elerai msingi na Azimio msingi, na mbili zina changamoto ya printer, nazo ni Azimio shule ya msingi na Elerai sekondari. Sambamba na hilo, tunaishukuru serikali ya awamu ya 6 ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia fedha za elimu msingi bila malipo. Pia tunaishukuru ofisi ya mkurugenzi jiji la Arusha na idara ya elimu msingi na sekondari kwa usimamizi madhubuti na imara katika elimu, hali iliyopelekea matokeo mazuri katika jiji letu. Hongereni sana viongozi wetu, Mungu azidi kuwainua. Tunashukuru sana viongozi wa kata wakiwemo watendaji ofisi ya kata, wataalamu, wenye viti wa mitaa na wajumbe wao kuwa bega kwa bega na masuala ya kielimu, wakiongozwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, katibu wa Chama cha Mapinduzi na jemedari wetu hodari Mheshimiwa Diwani. Napenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa wadau waliotuwezesha.
Nichukue nafasi hii kwa kweli mimi binafsi kushukuru kwa sababu mwaka jana tulifanya sherehe hapa kama hii. Kwa hiyo nitakuwa mchoyo wa fadhila kuto kumshukuru Bi Fatma Yusuf Abdi kwa sababu shughuli hii anayoifanya ni shughuli ambayo kawaida watu wanaweza kuchukulia kama ni shughuli ndogo, lakini shughuli hii kwa mujibu wa Chama chetu cha Mapinduzi tulikabidhiwa ilani Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati huo na mawabunge na madiwani yenye kurasa 303. Na masuala haya ya kundi hili ambalo wanashughulika nayo ipo kwenye package ya utekelezaji wa ilani ya 2025. Kwa sababu kutambua kundi hili la watoto hawa wenye kuishi katika mazingira ambayo hatarishi au magumu, Ni sehemu ya sisi jamii kuwajibika kuhakikisha na wao wanapata huduma stahiki kama wengine. Lakini vile vile nichukue nafasi hii, ndugu mgeni rasmi, kuwashukuru wadau wote wale ambao wamejigusa katika kufanikisha swala hili la leo ambayo hatima yake tunaona matokeo yake leo. Lakini itakuwa mchoyo wa fadhila na kutokuwa na heshima au adabu nikisahau walimu wangu wote shule za serikali na shule binafsi. Na washukuruni sana kwa sababu mmekuwa mkiungana vizuri bila kujali, mnashirikiana, na lengo letu sisi shule za serikali na shule binafsi ni lengo letu ni kutoa huduma kwa jamii.
Kwa jina mimi ni kamishna msaidizi, mhandisi mshauri Daktari Richard John Matolo, nafikiri wachache wananifahamu hapa, ambaye niko hapa kumwakilisha kamishna wa uhifadhi TANAPA Alhaji Musa Nasoro Kuji Juma, wengi wanamuita Juma Kuji, ambaye kutokana na majukumu mengine ya kitaifa yanayomkabili hivi sasa yuko hifadhi ya taifa Mkomazi, ameshindwa kuwa nasi hapa. Kwa hiyo shukrani nyingi sana ziende kwa serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi imara na mahiri wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kutoa elimu ya msingi bila malipo. Pia shukrani zetu ziwafikie ofisi ya mkurugenzi jiji la Arusha na idara ya elimu msingi na sekondari kwa usimamizi madhubuti na imara katika elimu ambayo ni dhahiri imechangia kwa kiasi kikubwa sana kwenye kupata matokeo chanya na mazuri katika jiji letu. Shukrani zetu za dhati pia kwa viongozi ngazi ya kata, wakiwemo watendaji ofisi ya kata, wataalamu wote, wenye viti wa mitaa, wajumbe wao wakiongozwa na mwenyekiti wa chama, katibu wa chama na mheshimiwa diwani wa kata ya Elerai kwa michango yao isiyopingika katika kufanikisha maendeleo na mafanikio makubwa ya elimu katika kata yetu ya Elerai. Vile vile niwapongeze sana kwa kuwatambua na kuwapatia certificates maalum, hati maalum wadau wote waliotoa michango mbalimbali ambayo kila mmoja alikuwa anasimama hapa na kuisema ili kuwezesha maadhimisho haya kufanyika, pamoja na kutoa elimu kwa wanafunzi wetu kuhusu madhara ya matumizi ya madawa ya kulevya, hedhi salama na afya ya akili, wakiwemo TANAPA ambapo mimi nafanya kazi. Mwisho lakini sio kwa muhimu, niwapongeze sana kwa kauli mbiu yenu nzuri sana ya mwaka huu wa 2024 ya siku ya wanawake kata ya Elerai isemayo wekeza kwa wanawake kuharakisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii, ambayo kupitia kauli mbiu hii mmeweza kuwasaidia wazazi 14 wasiojiweza na wenye wanafunzi katika shule mbalimbali hapa Elerai kwa mitaji midogo midogo, kwa biashara ndogo ndogo, ili waweze kujikimu kimaisha. Hatua hii ni ya kujivunia sana, na Mungu kwa kweli awabariki sana. Ndugu yangu mwasisi Fatma, nimepokea changamoto. Changamoto zako tumezipokea. Nimeona kuna printer, kuna photocopia. Naweza kusema ni vitu ambavyo ni affordable. TANAPA inaweza kabisa ikasaidia. Kwa hiyo nitavichukua vyote kama ulivyoainisha kwa zile shule ulizotaja. Nitarudi ofisini sasa hivi, nitawasiliana na kamishna, tutafanya utaratibu wa kuhakikisha kwamba kiwicho kinapewa maji ya kutosha na kinakwisha. Kwa nini na la zaidi tena? Asanteni kwa kunisikiliza na Mungu awabariki.